Ikishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi, kwa pamoja tumepanga kuendesha zoezi la kliniki ya ardhi kwa wakazi wa mji wa Bariadi kwa muda wa siku 30 kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 10 hadi tarehe 28 mwezi wa 11. Lengo la kliniki hii, ndugu mgeni rasmi, ni kuwapa wakazi wa mji wa Bariadi dirisha la siku 30 za kupata huduma zote za ardhi sehemu moja kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, itakumbukwa kuwa mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 8, ambapo wewe pia ulikuwa mgeni rasmi pale jengo la stendi, tulielezea juhudi zilizochukuliwa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2023 2024, ambapo kulifanywa marekebisho kwenye sheria ya ardhi sura namba 113 kwa kupunguza gharama za umilikishaji wa ardhi kwa mchanganuo ufuatao: kupunguza tozo za malipo ya mbele, yani premium, kutoka asilimia 0.5 na thamani ya ardhi hadi asilimia 0.25. Kupunguza ada ya hatimiliki kutoka shilingi 50,000 hadi shilingi 25,000 kwa hati. Kupunguza ada ya usajili wa hati kutoka asilimia 20 hadi 10. Kupunguza ada ya maombi ya hati kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 5,000. Kufuta ada ya mchoro wa kiziduo cha ramani ya upimaji, yani deed plan, ambayo ilikuwa inatozwa shilingi 20,000, na kufanya marekebisho ya sheria ya ardhi sura namba 113 ili mkurugenzi wa halmashauri akisimiwe jukumu la kukusanya kodi ya pango la ardhi, na asilimia 20 ya mapato hayo yatarejeshwa halmashauri ili kuziwezesha katika kufuatilia ukusanyaji wa kodi hizo. Ili kuendana na kasi ya utoaji huduma kwa wananchi katika kama inavyosisitizwa na serikali yetu iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ofisi yetu kwa kushirikiana na mkurugenzi wa mji iliamua kuandaa zoezi hili kwa mwaka wa fedha 2024/25 ili kuja na kauli mbiu isemayo tutumie rasilimali ardhi kujikwamua kiuchumi, kimaendeleo na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kujikwamua kiuchumi ni kama ambavyo wajumbe wengine wamekwisha eleza kwamba ardhi ni dhamana na wananchi wanaweza wakatumia rasilimali ardhi ili kupata mikopo ya kifedha kutoka taasisi mbalimbali kama vile mabenki na taasisi nyingine ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikitoa mkopo ili kujikwamua na kufanikisha shughuli za biashara zao, hivyo kupelekea kujikwamua kiuchumi kwao binafsi na familia zao. Kujikwamua kimaendeleo, rasilimali ardhi ni mtaji. Wananchi watumie rasilimali ardhi kufanya ubia wa kimaendeleo, yani partnership, ubia ambao unalenga kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa mji wa kisasa wa Bariadi. Na dhana ya ubia, Mheshimiwa mgeni rasmi, imejidhihirisha kwa miji mikubwa kama jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo na mengine. Hivyo basi wananchi wetu hawapaswi kuwa wanyonge, labda kwa kudhani kwamba hawana fedha ya kuendeleza maeneo yao. Ardhi yenyewe ni mtaji.